Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله، اللهم صل وسلم عليه. ضم الإله اسم النبي لاسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، وعلى آله وأصحابه السابقين إلى الإيمان والهجرة والإنفاق. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na mimi nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Alqalbu inma khuliqa liajli hubbi llahi ta'ala, moyo umeumbwa kwa mwanadamu, umeumbwa kwa ajili ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana msemaji mmoja akasema, nilipoona moyo wangu una nafasi ya kuweka kitu, basi mimi nikaujaza uongofu kutoka kwako, mala'tuhu bihudaka. Tupo ndani ya mwezi wa kwanza na tukikumbuka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna mafundisho mengi sana ya kujifundisha katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio swala la kujitolea muhanga tu, lakini ni swala la kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobadilisha mazingira kutoka Makka kwenda Madina, vitu gani alivyovifanya na akavipa muhimu na kuvishikilia, ndivyo vilivyosukuma Uislamu mpaka ukatufikia sisi. Baraa bin Azib radhiyallahu anhu anasema, yule katika masahaba wa Madina, anasema wa kwanza kutufikia sisi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umair na Abdullah bin Ummi Maktum. Masahaba hawa wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma Madina kwanza kabla ya kwenda yeye na wengine, ili wapate kuwafundisha watu Qur'an. Hiyo ni akili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla yeye kuhamia Madina, aliwatuma watu waliokuwa wanasoma Qur'an vizuri kwenda kuwafundisha watu wa Madina Qur'an. Anasema walipotuijia hawa watu wawili, wakawa wanatufundisha kusoma Qur'an. Na hili kosa tunalo sisi leo Waislamu wengi na Qur'an tuko mbali mbali. Kisha akasema thumma Jaa Ammaru wa Bilalu wa Saad, kisha katika masahaba waliokuja Madina alikuja Ammar ibn Yasir na Bilal ibn Rabah na Saad. Kisha akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa na masahaba wengine 20 wakiwa wamepanda katika vipando vyao. Kisha akasema thumma jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Bara bin Azib anasema fama raaitu nnasa, sijapata kuwahi kuwaona watu farihu bishaiin kafarhin bihim, yani kuwaona watu wamefurahi kama furaha yao kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina. Anasema hatta raaitu nisaa wasibyana, mpaka nikaona wanawake na watoto, yaquluna, wakisema hadha rasulullahi qad jaa, huyu ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu kaja. Mtume alipofika Madina akafikia katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Mtume aliishi katika nyumba ya Abi Ayyub kwa muda wa miezi 7. Na masahaba ukiwagusa unagusa historia yao. Huyu sahaba kazaliwa Madina, lakini kafia Palestine sababu ya dini. Huyo Abi Ayyub al-Ansari kaburi yake iko Palestine. Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza alichoangalia Mtume, aliangalia eneo la kujenga msikiti. Kama ndiyo nguzo ya kwanza kuelekea ushindi, intilaq ya kuhama kutoka huku kwenda huku, nguzo ya kwanza akajenga, akaangalia sehemu ya kujenga msikiti, taasisul masjid. Kila mmoja akawa anataka eneo lake lijengwe msikiti. Mtume akawaambia, la, huyu ngamia wangu khalluha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ameamrishwa. Pale atakapokwenda kukita magoti yake ndipo patajengwa msikiti. Masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwachia annaqatu alqaswa, akawa anatembea mpaka akafika katika ardhi akakita magoti yake pale. Ile ardhi ilikuwa ni ya watoto yatima, wameachiwa ardhi na mzee wao Sahali na Suhail, watoto wa Amr ibn Malik katika Bani Najjar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Aba Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akatoa 10 dananiri min adh-dhahab, dinari 10 za dhahabu akazitoa, likanunuliwa ile eneo. Ndipo masahaba wakaujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume alianza kujenga msikiti? Faqiyamu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kusimama Mtume rehma na amani ziwe juu lake baada ya kufika Madina kuujenga msikiti. Ma kana liiqami salawati faqat, ilikuwa sio kwa sababu watu waswali swala tano peke yake kama tulivyo sisi leo, la, bal kamarkazin linashri lislam. Mtume aliujenga msikiti Madina uwe ndiyo sehemu ya kueneza Uislamu. Msikiti ulikuwa ndio eneo la mikutano ya masahaba na Mtume. Msikiti ndio ulikuwa eneo la tawzi'ul ghanaim, wakiteka mali vitatu za kuja kugawiwa msikitini. Msikiti ulikuwa ni eneo mtu akipata majeraha anakuja kutibiwa msikitini kama alivyotibiwa Saad bin Muadh na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ulikuwa ndio macho ya Waislamu Madina, na kweli, na msikiti ulikuwa ni nguzo ya kwanza ya kuwaunganisha Waislamu katika mji wa Madina. Anasema yaltaqi fihi mukhtalaf al-anasir Wanakutana msikitini watu wa aina nyingi sana. Humu msikitini kuna watu wa aina nyingi sana, kuna watu wana fani nyingi sana, kuna watu wa aina aina, lakini sisi hatutumii hivyo vitu katika masuala yetu ya kidini wala ya kidunia. Tunakuja kuswali na kuondoka. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na watu humo, watu wengine wanatoka wanaingia, wananuka harufu ya mbuzi kwa sababu ya kufuga mbuzi, harufu ya ng'ombe, harufu ya ngamia, ya kondoo. Lakini hawa watu kwa sababu ya imani zao waliubadilisha ulimwengu, ghayaru tarikh, kwa kutumia misikiti. Qama masjiduhu sallallahu alayhi wasallam liyakuna rawdatun min riyadh aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliusimamisha msikiti wake wa Madina ili iwe ni katika bustani ya pepo. Na mpaka leo katika sehemu ya msikiti wa Madina kuna sehemu inaitwa Raudha. Ukiswali pale unakuwa umeswali peponi. Ma baina qabri wa mimbari rawdatun, kati ya kaburi yangu na mimbari yangu kuna rawdatun min riyadhil janna. Mtume aliposimamisha huu msikiti alifaulu. Alifaulu kwa sababu gani? Alifaulu kwa sababu yale yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyataka yaende yalikwenda, na watu walimuelewa, watu walimsikia, japo Uislamu ulipata kikwazo kikubwa sana katika mji wa Madina, kwa sababu baada ya Uislamu kupata nguvu ndipo ulipodhihirika unafiki. Maka kulikuwa hakuna wanafiki, kulikuwa kuna mushirikina, lakini Uislamu ulipopata nguvu Madina, kikwazo cha kwanza Mtume alichokutana nacho alikutana na wanafiki. Allah anasema akiusifia huu msikiti ambao Mtume aliujenga na watu wake, anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume katajwa ndani ya Qur'ani mara nne kwa majina, mojawapo ni katika hii aya, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale alikuwa pamoja nao, ashiddau ala al-kuffari, walikuwa ni wagumu kwa makafiri. Huu msikiti ulivyojengwa sio kama misikiti yetu hii, ulikuwa unajengwa kwa makuti ya mitende. Lakini angalia Mtume anavyowasifia watu walioingia katika msikiti. Sio kusifia msikiti, anawasifia wale waliokuwemo. Mpaka Mwarabu mmoja aliingia bedui kutoka alikotoka, akafika msikitini, amekaa na Mtume, Mtume anazungumza na masahaba. Alipobona haja ndogo akaangalia haoni choo, akaenda pembeni ya msikiti akaenda kukojoa. Masahaba mama wamekasirika, huyu vipi? Mtume anamwambia dauhu, mwacheni, mwacheni. Mpaka alipomaliza haja yake akamwambia Mtume anampa mafundisho kwamba hapa hapafai kufanya hivi na hivi, chukua ndoo ya maji kamwage. Kwa hasira aliyokuwa nayo yule, kuwaona masahaba walivyokuwa, akasema ewe Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammad, lakini hao wengine usiwarehemu. Sasa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliimarishwa na watu waliokuwa na iman. Na mimi nasimama hapo hapo, iman. Usiwe shekhe, usiwe mwenyekiti, usiwe muumini. Nguzo ya kwanza ya wewe kuingia msikitini ili msikiti ukutambue na Allah akutambue ni iman, sio mavazi, sio maneno, sio uwe mnasema nini uzawa, hakuna, wala sio ugeni katika Uislamu. Allah anasema innama, hakika si nyingineyo, innama ya'muru masajid Allah, wanaoimarisha misikiti. Yani sisi tukitaka misikiti yetu ifikie katika level waliokuwa nayo misikiti waliopita, Innama ya'muru masajid Allah, hakika si jinginelo, kafatan wa makfufa adatul hasri, hakuna kitu kingine chochote kinachoimarisha misikiti yetu. Man amana billahi, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Nani kamwamini Mwenyezi Mungu? Sisi hata katiba zetu hazisemi kwamba lazima uwe na imani na Mwenyezi Mungu ndio uongozi. Hapana, wewe Muislamu. Man amana billah, kisha wal yawmal akhir, na akaamini mwisho. Kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, katikati hapa kuna thawabu na ikabu, kuna pepo au kuna moto. Angalia misikiti yetu jinsi ilivyo leo, bora nyumba zetu leo. Sisi leo mawazo tulionao katika fikra zetu, kila mmoja akiona rangi nzuri anakwambia hii nitakwenda kupaka nyumbani, kitu kizuri nyumbani, sio msikitini. Msikiti sio nyumba yake, sisi tunakusalia tunakuondoka. Allah anasema hakika wale kuimarisha misikiti, man amana billah, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha wal yawmal akhir wa iqama as-salah, na wakasimamisha wakadumisha kusali sala tano. Sisi leo tunaswali humu ndani, tunaswali humu ndani, lakini akiugua Muislamu wa aina yoyote humu ndani, Waislamu wengine wala hawajui, hawapasi kujua. Sio kama wanapasi, sio tuseme wanapasi, hawapasi kujua wala hawajui. Kumchangia huyo Muislamu anayeumwa kama anataka mchango, Waislamu hawapasi kujua wala hawajui wala hawataki kujua huo mchango wake. Lakini siku akifa, rest in peace, watakumwagia sifa zote, mshumaa umezimika, kila kitu. Yani sifa unapata baada ya kufa, na msaada utasaidiwa baada ya kufa. Huo sio Uislamu. Leo imamu anasema sawu sufufakum, wekeni safu zenu sawa sawa. Mtume alikuwa anasema wala takhtalifu, wala msikhtilafiane, fatakhtalifu qulubukum. Allah naye anafanya kazi yake, atazitofautisha nyoyo zenu. Sisi tunaingia msikitini tuna magomvi kibao, si ya nyumbani, si ya barabarani, si ya msikitini. Allah, Mtume anasema wala takhtalifu, wala msikhtilafiane, wala msikhtilafiane katika swala, sio huko nje. Wala takhtalifu, wala msikhtilafiane katika swala, fatakhtalifu qulubukum, Allah ataziweka tofauti nyoyo zenu. Watu wanaingia katika safu, akimwona mbaba yake anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Ndio Waislamu wa sasa wajanja, alafu wajinga katika dini. Mtume aliweza msikiti wa Madina ndio ilikuwa minbaran nimrasan, ndio mwangaza wa ulimwengu mzima. Aliwatoa watu mule waliokuwa wazito. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawatoa msikitini, kina Aba Bakar Siddiq, kina Umar al-Khattab al-Faruq, aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, na wengineo wasahaba wakubwa wakubwa msikitini. Sisi leo tunaingia msikitini, Allah ndo anaijua ibada zetu na Allah anajua imani zetu. Huenda tukawa tunaingia na imani nyingi, tukitoka tunatoka na imani dhaifu, sababu ya nyoyo. Mtume rehma na amani ziwe juu lake alijenga msikiti. Msikiti ni taasisi, msikiti ni kimbilio la Waislamu, msikiti ndio sehemu ya Muislamu akiingia mpaka Mtume Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha, tustareheshe Bilal. Anaadhini na swali msikitini. Sisi leo tunatafuta maisha, tunaingia msikitini na maisha, tunatoka na maisha, tunaingia na dunia, tunatoka na dunia. Ingekuwa kama mtu kuwaza mambo ya nje ni katika vibatilishi vya sala, sidhani kama kuna mtu sala yake ingeswihi humu ndani. Allahu akbar! Hata sasa hivi unaweza kuzungumza mawaidha, mtu yuko mbali, yuko mbali. Tunaambiwa siku ya Ijumaa Kuna malaika wanaandika, anaingia wa kwanza anapata thawabu sawa sawa na ngamia. Lakini angalia watu wanavyoingia. Mtu anaangalia khutba sasa hivi ndio anaingia, wakati malaika wameshafunga, sababu hana haja ya thawabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti, ndio ikawa nguzo ya kuungamanisha Waislamu. Sasa sisi tuulize, misikiti yetu tunaunganishwa na misikiti au misikiti imekuwa ndio sehemu ya matatizo? Allah anasema qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani ayati bil ayati wa dhikril hakim innahu ta'ala jawadun karim malikun barr raufur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na mimi nikuhusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo aliyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kujenga msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Imam Ibn Ishaqa rahimahullah anasema akha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina ashabihi min almuhajirin wal ansar. Angalia falsafa ya mtume. Baada ya kupata kituo anaungamanisha undugu kati ya muhajirina na ansar. Na mtume hakuwaita kusema bwana wewe umekubana na huyu kwa sababu gani? Aliwaambia mcheni Mungu, wawili wawili, ndugu wawili, ungamanisheni undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wawili wawili. Ndio maneno mtume aliyosema. Thumma akhadha biyadi Ali bin Abi Talib, kisha mtume akachukua mkono Ali bin Abi Talib akasema hadha akhi, huyu ndugu yangu. Bas kila sahaba aliyekuwa karibu na mwenzake alichukua mkono wa mwenzake kwamba huyu ni ndugu yake katika Uislamu. Mfano Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akajikuta kashikana mkono na Kharija ibn Zaid. Umar ibn Abi Talib akashikana mkono na Uthman ibn Malik. Uthman ibn Affan akashikana mkono na Aus ibn Thabit. Hamza ibn Abd al-Muttalib Asadillah, simba huyu, akajikuta akashikana mkono na Zaid ibn Haritha. Mpaka Jaafar bin Abi Talib aliyekuwa Ethiopia, Mtume aliweka mkono wa sahaba akamwambia huu mkono anaungamanisha na mkono wa Jaafar bin Abi Talib. Masahaba walizika tofauti zao zote, sio sisi na kuja kwetu, sio sisi. Mtume hakuita kikao cha mwenyekiti wala katibu, alizungumza yeye kama kiongozi, tupatane ndugu katika imani, wawili wawili. Mpaka ikafikia sehemu mtu anaambiwa kama unahitaji kuoa basi mimi katika hawa wake wawili onyesha unataka mke gani, umwache umuoe wewe uliotoka Makka. Mimi na shamba ekari 50 nitakupa 25, chukua ulime. Kwa sababu ya undugu alioweka Mtume. Sisi tuna misikiti mizuri lakini undugu hakuna. Mfano anaueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Allah anapozungumza kitu katika maneno ya Qur'an hujua ni kweli. Anasema tarahum ruk'an, tarahum, utawaona wewe, ruk'an, wakirukuu, sujadan, wakisujudu, alafu yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, Wao wanarukuu na kusujudu, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake tu. Sisi yabtaghuna fitnatan wa ghiba, tunatafuta fitna na kusengenyana. Yabtaghuna namimata, tunatafuta yani uchonganishaji. Yabtaghuna sariqata, tunatafuta wizi. Yabtaghuna dhulma, tunatafuta dhulma. Yabtaghuna alkadhiba, tunatafuta uongo. Alafu tunasema Allahu akbar. Huo sio ndugu katika imani. Mtume swalla sallam anasema akitoa mfano wa waumini, mfano wa waumini. Neno waumini ndio la kushika. Sio nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, hiyo katika Uislamu hamna. Huo ni weusi katika Uislamu, ni ujahilia muntina. Uislamu hautambui wewe ni fulani. Uislamu unakutambua kama Muislamu mwenye imani. Haukutambui wewe ni sheikh, au unakutambua wewe ni nani katika Uislamu. Mtume anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatuf, na kuoneana huruma na kuhurumiana, yote vimomo. Kamathali ljasadi lwahidi, mfano wa kiwiliwili kimoja, mfano wa kiwiliwili kimoja. Nilikwenda katika hospitali, aliingia kiongozi wa kidini, yule alikuwa anashughulika pale, akamjua kwamba huyu ni dhehebu langu. Alinisikia uchungu maneno alikuwa anayasema kumwambia yule kiongozi wake. Ndio unajua sisi tuko nyuma kabisa, sio umaskini, umaskini wa akili wala fikra. Hatupendani, hatuna upendo katika Uislamu. Aliyoyafanya kumfanyia kiongozi wake pale, sisi wote tulikuwa tumekaa tukakaa kimya. Nilifanya makosa kukupita, naomba unisamehe. Akachukua kadi yake na akawa ndio mtu akaenda naye pale, sisi tumekaa kimya. Sasa mfano wa kuhurumiana kwa waumini kama mfano wa kiwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, mwili ukiumwa sehemu moja, tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma, mwili mzima unaumwa. Sisi leo wallahi tuna tabia mbovu kabisa katika Uislamu. Sisi tunasema tunakufa huku tunasema, tunakwenda tunazikwa huku tunasema. Yaani wewe sijui mpaka 40, kuna 40 ya kusemana. Yaani siku ya 40 ndio wanamaliza kumsema marehemu. Allah anasema fi qulubihim maradhun. Allah anasema katika nyoyo zao kuna maradhi. Na wewe, sisi tumuombe sana Mwenyezi Mungu, maradhi nilionao Mwenyezi Mungu niondolee. Allah anaposema katika nyoyo una maradhi, kisha na wewe badala kutibu ukaendelea nayo, Allah anasema fazadahum, fazadahum, atawaongeza. Leo Muislamu anafikia sehemu anaambia Allah anasema, Mtume anasema, mafundisho ya Uislamu yanasema, patana na ndugu yako, anasema siwezi. Huyu Muislamu, huyu Muislamu. Allah tunayemkosea tunamuomba msamaha kila siku. Allah tunamkosea kila siku tunamuomba msamaha. Wewe kuweka mtu anapatanisha na mzazi wake, aibu yoje! Mtu anakosana na mzazi wake, anamwambia patana na mzazi wako, umemkosea, labda hamna. Kwa sababu gani? Mzazi anahitajia kwake. Mjonge ulio mkubwa Mwenyezi Mungu nafikiri atakuacha salama wewe. Hata kama utakuwa ni meneja, utakuwa ni nani, kwa mzazi wako hakuna kitu kama hicho. Anaambiwa Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, radhi ya Mwenyezi Mungu iko chini ya radhi ya wazazi wako. Anakataa. Watu wanamnyenyekea. Huu sio unyenyekevu. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha salama. Na kipimo sio kipimo cha mali za dunia, hapana. Hiyo sio miiar, miari sio mali. Sisi katika ulimwengu wetu wa Kiislamu tunapoteza mafanikio mengi ya Uislamu kwa sababu ya kukosa mapenzi kati yetu. Tulikuwa tuna mada moja Tunazungumzia masuala ya kuwakosoa viongozi. Kiongozi anakosolewaje? Hata katika swala unapokuwa na imamu, asipokosea wewe utamkosoa? Mpaka akosee. Kwa sababu ukisema subhanallah utaharibu ibada, mpaka akosee. Sisi hatujui. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kujenga msikiti aliungamanisha undugu. Na undugu huu ulizika. Hawa walikuwa wanapigana, Aus na Khazraj walikuwa wanapigana huko walikokuwa nyuma, lakini Mtume aliviondoa vyote. Lakini sasa kwa nini hatukubali kuondoa tofauti tulizonazo? Kwa sababu Muislamu asipokubali kumalizana na Muislamu mwenzake hapa duniani, basi watasimama naye siku ya Kiyama. Sisi ni mafundi sana wa kusema, na kauli zingine zinatoa katika Uislamu. Usiseme, usiseme, usiseme kama mimi nikimuona fulani peponi nitakata rufaa. Usiseme, ni ukafiri. Huwezi kupinga amri ya Mungu wewe. Sisi kwa sababu tumezalisha Uswahili mpaka katika haya. Mimi nikikuona peponi nitakata rufaa. Wewe peponi mkatie rufaa kwa nani? Kwa amri, kwa hukumu ya nani? Msemaji mmoja akatoa mfano. Sisi lazima tulazimishane kupatana, kwa sababu usipolazimisha kupatana, wewe na mke wako pataneni hapa, wewe na watoto wako pataneni hapa. Msipopatana hapa, kuna mahakama ya pili, mtasimama tu, mtasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wale wanyang'anyi wanne wanaokuandama, wanyang'anyi mmoja wapo ni hao al-khusama, wagomvi wako, utasimama nao siku ya Kiyama. Sasa upunguze, kubali, jishushe, yamalizeni, ikombo Waislamu muwe pamoja. Lakini ukijifanya wewe ndio kidume, utakwenda kukutana na watu wengi siku ya Kiyama. Na sisi wengi tumo katika biashara. Sababu mfanya biashara huwa anaangalia faida anayopata katika fedha, aangalia hasara ya maneno wala faida ya maneno. Nilikuwa namsikiliza shekhe mmoja, ndio tutasema ndio Uislamu, anasema hata mfanyakazi wa benki, sikiliza, sikiliza, hata mfanyakazi wa benki anayefagia benki inayoshughulikia riba anapata adhabu. Sababu hata mfagiaji, hata anayefuta ile kumfutia meza bosi ili kwamba aandike makaratasi ya mikopo anapata madhambi. Ndio Uislamu. Sasa tupatane. Na nguzo kubwa inayotakiwa sisi tuchague marafiki wema, marafiki wazuri. Suhbatu salihin, kuwa na marafiki wazuri. Siku ya Ijumaa ni sunna kusoma Surat al-Kahf, lakini kuna aya kama tatu zinamzungumza mbwa mule, zinamzungumza mbwa, kwa sababu ule mbwa alipatana na wale vijana. Anasema suhbatu salihina, kusuhubiana watu wema kuna wanufaisha hata wanyama, kama vile watu wa Kahfi walipokuwa na mbwa wao, mpaka Allah akamtaja wakalbuhum. Ukisikia wakalbuhum, mbwa wao, kwa sababu kasuhubiana na watu wema. Suhbatul akhyari, chagua marafiki wema. Afa akasema na kusuhubiana na mtu muovu arun, ni aibu. Yaani wewe tangu asubuhi unakuwa na mtu, yaani anachozungumza wewe ujue unapata madhambi. Wewe useme anazungumza yeye, wewe kusikiliza tu unapata madhambi. Na mwisho, baada ya kuzungumza faida hizi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam, talli'u sujanaa min qulubikum, kila mmoja akubali kuwatoa wafungwa waliowafungwa katika nyoyo zake. Unajua maradhi tulionayo sisi, maradhi ya ghiba, ya kusengenyana, kusemana, unakuta unawafunga watu wengi katika nyoyo zako. Watoe, jaribu kuwatoa.
Taliu sujana, wako humu ndani katika nyoyo zako. Kuna wale wengine ukilala unaona kabisa wamo hawatoki, basi wajaribu kuwatoa ili Allah akupe unafuu, kwa sababu ukimtoa mfungo ule mfungo katika nyoyo yako, Mwenyezi Mungu na yeye anakupunguzia yale maradhi. Lakini ukiachia maradhi yatakuwa kama aya ilivyosema, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, maradhi juu ya maradhi. Na haya maradhi hayawezi kuisha, hayaponi, kwa sababu kuna watu watahukumiwa kuingia peponi, lakini ikiangaliwa katika moyo wake bado kuna vitu. Allah anatumia nguvu sasa, anatumia nguvu ya kiungu, anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, tutang'oa vifundo vile vilivyokataa kutoka. Sasa huyu kapata thawabu ya pepo, lakini kuna kifundo kimekaa, tutang'oa katika nyoyo ndio aingie peponi. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala ashabi Rasulillah ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. La sahlan illa ma ja'altahu sahla fa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Fasubhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.